Amina. Wewe ulipotelea wapi wewe?
Wote umeshampata?
Hapana, sijampata.
Sasa unafikiria kitu gani ambacho unaweza kukifanya kama wote umemkosa?
Baada ya kufanya upelelezi wangu kwamba kwa nini kamkataa binti yake, nikagundua kuwa pale alipoolewa yule mume wake na familia nzima mume wake wanajua hana mtoto mkubwa kama Loveness. Na vipi kuhusu James? Sijaonana naye muda mrefu sana.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Halo.
Mke wangu.
Ina maana umeshanimisi muda huu?
Kwani kuna ubaya mimi nikikupigia simu jamani?
Hamna, sio vibaya, nimekuuliza tu.
Hata kama tumeachana muda sio mrefu, lakini ni wajibu wangu kukupigia simu kujua unaendeleaje, kujua hali yako. Ila ukiachana na hilo, kuna jambo nataka nikuelezee, nikwambie, na itakuwa ni surprise kubwa sana kwako. Maana hata mimi mwenyewe sikutarajia kama nitakutana na hilo jambo.
Jambo gani?
Huwezi amini, siku ya leo nimekutana na Amina. Amina.
Wewe hebu acha masiala.
Amina huyo rafiki yako nimekutana naye. Serious kabisa nakwambia. Mimi niko njiani naenda zangu ofisini namuona barabarani. Nampigia nakuja yeye mwenyewe yaani ameshangaa kuniona ujue.
Ndio sema jamani, nimemisa rafiki yangu. Muda mrefu sijaonana naye.
Kweli kabisa, na huwezi amini, Amina amebadilika, sio Amina yule unayomjua wewe. Hata anavyovaa tu ukimwangalia unamuona yuko tofauti.
Amekuwaje?
Anavaa kama mama na amekuwa mama pia. Amina na James wana mtoto wa miaka 2 sasa na wanaishi pamoja.
Amina amezaa na James?
Hey, sio tu amezaa na James, wanaishi pamoja kama mume na mke. Ni familia sasa.
Jamani, natamani sana ningeonana naye rafiki yangu muda mrefu sana.
Yeye mwenyewe pia anatamani sana kukutana na wewe, na kwa bahati nzuri nimechukua namba yake. Tutapanga siku tukutane wote wanne kwa pamoja, yani mimi, wewe, Amina na James.
Nitafurahi sana.
I hope hata wao watafurahi sana. Unajua Amina hajaamini kabisa yani kama tumeonana tena.
Nitafurahi sana kwa kweli.
Basi poa, lakini vipi maendeleo hapo nyumbani?
Na mimi niko poa na mamangu.
Haya bwana, nilitaka nikujulishe hilo tu. Acha mimi niendelee na majukumu yangu ya kazi hapa.
Na kazi njema naye baadaye.
Haya bwana, nikutakie siku njema, sawa? Boni.
Kaka.
Vipi ndugu yangu?
Safi sana, habari yako?
Karibu kae kwanza. Tuna mengi ya kuzungumza.
Asante. Kabisa kaka, kabisa.
Kwanza kabisa vipi za masomo?
Naweza kusema nashukuru sana kwa msaada ambao unaonyesha kwangu.
Ehe.
Pia nafurahia sana kuwa pale darasani. Ila changamoto ambayo nimekuta mimi ndugu yangu ni jambo moja tu. Kutokuja kuongea Kiingereza vizuri. Kutokusikia.
Na nilihisi kitu kama hicho Boni.
Sasa basi, katika hii likizo ambayo nilipata likizo ndani ya mwezi mmoja, nataka nifanye juu chini nimtafute mwalimu ambaye anaweza kanifunza Kiingereza vizuri kabisa, ili nikirudi tu nimuoneshe show.
Kwa hiyo unataka kuniambia likizo yako yote unataka uende darasani tena?
Aya. Sina muda wa kuchelewa kaka.
Wewe umenogewa na masomo wewe.
Nataka hii ofisi nikija nijue kila kitu.
Au sio?
Asije kuja wakaja wazungu hapa afu naambulia tu papa tupu.
Yes no, yes no.
Yes no. Nini bana kusoma sasa?
Kweli kabisa, kweli. Na unajua wasomi wengi, yani wanafunzi wengi wanasumbuliwa sana na lugha. Unajua kwa sababu gani? Unakuta mtu kutokea shule ya msingi miaka 7 yote anafundishwa masomo zaidi ya 6 kwa Kiswahili peke yake. Yaani Kiingereza limewekwa kama somo tu moja peke yake ambapo mtu anaweza kusema ili mimi naachana nalo linanichanganya.
Somo la ziada.
Somo la... Lakini sasa ukija huku sasa O level, I level mpaka chuo unakuja kukuta Kiingereza ndo kila kitu.
Kiingereza
Kila kitu, hamna unachogusa baba. Kwa hapo ndo wengi sana wanachemka hapo.
kabisa kabisa.
Umewaza vizuri sana lakini.
Alafu vipi jamaa mpo ofisini hapa? Hawajakusumbua tena?
Hamna. Mambo yanaenda vizuri kabisa ndugu yangu. Kama ulivyoyaacha ndivyo yanavyoenda.
Kweli?
Tuko poa yani.
Iko ndio kitu cha muhimu cha kumshukuru Mungu. Basi tena kuja kuchemsha kama mwanzoni ikatuletea shida.
Si sema mama yako nyumbani kakumisi sana ndugu yangu. Inabidi tupate wakati wewe ndo kamcheki.
Kweli? Tunapoteza muda wa nini sasa kaka? Twende sasa hivi, na mimi nimemisi.
Ngoja tumalize kazi kwanza bana. Na afadhali umekuja, kuna baadhi ya vitu nataka unisaidie saidie pale kwa ajili ya kuviweka sawa.
Tutaanzia hapo hapo pia. Kwa sababu kuna vitu vingine bado sivijua vizuri, utaniambia jinsi gani maelekezo yanavyokuwepo.
Hilo limeisha ndugu yangu.
Fresh kaka.
Ehe, baba, safari ya wapi tena?
Natoka kidogo, lakini nitawahi kurudi.
Aya, unatoka unaelekea wapi?
Kuna vitu tunafuatilia.
Unaenda kumtafuta Oti basi. Hivi Dennis, niongee na nini ili unielewe wewe? Eh? Kila siku naimba na wewe. Achana na Oti. Eh? Fanya mambo mengine lakini bado nielewe. Yaani jamani hapana.
Tina, kuhusu Oti tushamaliza. Siko hapa kwa ajili ya Oti. Kuna vitu vyangu tu binafsi nafuatilia na nitawahi kurudi. Tafadhali nielewe.
Dennis, na iwe kweli. Yaani sitaki uende ukamtafuta huyo Oti wako. Sitaki. Yaani tutagombana kabisa. Fanya mambo mengine. Huyo wote achana naye. Tumeelewana?
Si. Ni Oti wa nini mimi? Oh, baki salama.
Sawa kama umenielewa. Na iwe hivyo.
Sawa. Bye.
Dennis, mimi mwenyewe nitatoka mara moja. Kwa hiyo ukirudi nyumbani usiponikuta, jua nimetoka.
Kwa hiyo tunashindana sasa.
Hapana. Mimi kuna sehemu naenda, lakini sitochelewa kurudi.
Unanipa taarifa au unaniaga?
Nakupa taarifa ili ujue.
Tina, wewe ni mwanamke hapa ndani. Nafasi yako usisahau. Usisahau kuwa wewe ni mwanamke. Unapaswa kunipa taarifa mapema. Bana, mimi nitakuwa na hiki na hiki na hiki kwa siku fulani, alafu nitoe ruksa. Mimi peke yake ndo nina mamlaka ya kutoka wakati wowote. Tumeelewana vizuri?
Sawa, nimekuelewa. Na haitojirudia tena.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, uwe makini. Umeghairi kwenda huko?
Hapana. Uwe makini pia.
Sawa. Haya, sawa.
Dennis, vipi ndugu yangu, mbona kujifunika funika huko? Sio kawaida yako.
Unajua niko kwenye vita. Bado namtafuta Oti. Kwa hiyo ni lazima nijifiche. Huenda akapita pu alafu akanikimbia.
Na kweli naona ni mbinu mpya umekuja nayo sasa. Sawa. Dennis, nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe kuweza kuzungumza, niliweza kukupa maelekezo ni wapi pa kuweza kumpatia Oti. Nafikiri umeshampata. Sasa uliniahidi kuwa utaweza kunipatia pesa yangu. Mimi nafikiri umekuja uweze kunipatia pesa yangu, si ndio?
Kwani Neli, wakati tunaanza kuzungumza umeniulizaje kwa nini najificha na nimekujibu nini? Nimekujibu bado niko kwenye vita ya kumtafuta Oti. Bado sijampata. Lakini hapa nimekuja na mpango. Nahitaji unitafutie mteja wa kununua vitu vyangu. Nataka niuze vitu vyangu vyote vya ndani.
Dennis, kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu? Sasa kama ukiuza vitu vyote vya ndani utakaa wapi sasa? Au unataka kuuza ndugu yangu vya zamani uweze kununua vipi eti?
Nisikilize Neli. Tuelewane hapa. Mimi nahitaji kutoka hapa mjini niende mbali nikatafute mambo mengine. Unajua mimi na mashamba na vitu vingi vya kufanya zaidi ya kumtafuta Oti. Nitafutie mteja, niuze vitu, nikupe pesa unayonidai, mimi niondoke zangu.
Vizuri. Sasa naona umeamua kufuata ushauri wangu wa kuweza kuachana na Oti kabisa na kuweza kufuata maisha mengine.
Ndio, unajua nimeona napoteza muda tu. Napoteza muda, napoteza fedha. Kwa hiyo nilichoamua niachane naye, nitalipwa na Mungu tu. Alafu mimi niende nikatafute maisha mengine. Niende hata nikawekeze tu kwenye kilimo kijijini kwetu kule. Kwa hiyo naomba unisaidie kutafuta mteja haraka sana iwezekanavyo. Na ikiwezekana njoo vipige picha, uposti posti huko watu wavione viondoke kwa haraka. Sawa?
Sawa. Lakini ukuweza kunipa mrejesho. Ulivyoenda pale kwa Oti, vipi ulimpata?
Neli, hebu nitafutie mteja bana. Sawa? Nitafutie mteja niweze kuuza vitu. Hicho ndicho nilichokuitia hapa. Habari za Oti nimekwambia nimeachana nazo. Nini tena unarudi nyuma? Tafuta mteja niuze vitu. Sawa?
Sawa.
Sasa Boni, mbona unaondoka haraka haraka na hatujamaliza mazungumzo ndugu yangu? Bado mimi na vitu vya kuzungumza na wewe kaka. Eh?
Mimi nashukuru Mungu sana umenifikisha mtaani. Maana barabarani na mishemishe mpaka kufika hapa salama. Sio poa kaka.
Sasa na hilo ni jambo la kushukuru Boni.
Sasa kwa nini nisishukuru?
Hebu tuachane nayo mambo bana. Kwanza kuna jambo la muhimu sana ambalo nitaka nikwambie ofisini nikasahau. Leo nimekutana na Amina.
Eh? Amina huyu huyu?
Amina huyo huyo nilokusimulia habari zake huyo.
We.
Amina bana amebadilika sana. Sio yule Amina ambaye nilikuwa namfahamu zamani. Lakini pia Amina na James wanaishi pamoja.
We.
Kama mume na mke. Hey, na wana mtoto mmoja miaka 2.
Asalale. Amina huyu pia naye sasa na familia yake.
Ana familia yake na amebadilika, sio wewe unayemjua kaka.
Kweli maisha yanabadilika kaka.
Na watu wanabadilika pia.
Kabisa kabisa. Yaani siamini mashepele yake yote yale. Leo mtu ana familia yake pia ana mtoto kashazaa.
Usimkatie tamaa mtu ambaye bado anaishi kaka.
Kwa kweli ndugu yangu.
Na nilikuwa nafikiria nikakumbuka kuwa kuna mtu mimi namfahamu, ni mwalimu mzuri sana wa lugha. Yaani huyo kaka akikupigisha pindi Kiingereza kwako inakuwa kama maji ya kunywa kaka. Nafikiri huyo jamaa acha nikuconnect naye. Jambo lako litafanikiwa.
Kaka, umefanya vitu vingi sana kwa ajili yangu. Umenitoa machimboni, umenitoa mapolini huko, umenipa ofisi, umenipa shule, elimu ya kutosha. Vingine kaka, naomba niachie mimi. Hata jambo hilo bila kumtafuta mwalimu tena kwa cheo nitafutie. Kaka, nitatafuta mwenyewe mwalimu.
Mbona halina shida hilo Boni? Mimi mtu namfahamu, haina haja ya kuhangaika.
Najua. Yaani kitendo ambacho unachokifanya ni kitendo cha ungwana sana. Naelewa jinsi moyo wako jinsi ulivyo. Sikatai wala sikupingi. Lakini jambo hili jambo dogo sana. Naweza kuifanya hata mimi ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, sasa nitasema nini hapo? Lakini inabidi nikupatie hata namba yake.
Hapo katika namba sasa umeongea.
Au sio?
Wewe nipatie tu namba yake.
Haya. Namba yake hii hapa, andika mwenyewe hapa. Basi pamoja ndugu yangu.
Uwe na safari njema.
Kesho uje pia ofisini kesho.
Siwezi kukosa kuja. Nitakuja.
Ni wewe. Uje kesho ofisini.
Ulikuwa unamtafuta nani?
Namtafuta Oti.
Kwani wewe Oti ni nani yako?
Ni mshikaji wangu tu. Ni mtu ambaye nafahamiana naye.
Kwa hiyo ina maana una taarifa yoyote?
Taarifa? Taarifa kuhusu nini kaka?
Bwana, hapa lilitokea tukio na huyo Oti ameuawa.
Unasema nini?
Na hapa ninavyoongea na wewe, kesi sasa iko polisi na hatujui nani kafanya hilo tukio.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nilikuwa sijui chochote kile. Nashukuru pia kwa taarifa. Acha mimi niende kaka.
Sasa unaenda wapi? Wewe sio usema Oti ni rafiki yako na mnafahamiana? Inabidi twende polisi. Wewe kama mtu wake wa karibu, tusaidiane kutafuta ushahidi.
Ushahidi tena? Hako mimi haya mambo hayanihusu. Kwa heri kaka.
Kaka. Kaka. Sasa mbona kama ana wasiwasi sana?
Vimepotea, hali yangu majalala, sina.
Habari, kwa majina naitwa Abdallah Rashid Maganga, ni meneja wa Donta TV Company. Imekuwa ni rai kwa watu wengi ama matamanio kutamani kuwa wanafamilia wa Donta TV Company kwa muda mrefu sana. Sasa Donta TV Company imeweza kusikia matamanio hayo na kuweza kufungua dirisha la usajili. Na dirisha hili linakuhusu wewe hapo unayetazama video hii na uliyekuwa na wishes kutamani kuwa moja kati ya familia ya Donta. Sasa Donta TV imesikia matamanio yako kwa wewe mwenye kipaji na mwenye talent ya kufanya maudhui ya maigizo. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Na kitakachofanyika ni online audition. Unachotakiwa kufanya ni kujirekodi clip ukiwa unaigiza, ama kama ulishai kufanya maigizo sehemu yoyote, basi utaichukua clip yako hiyo ikiwa na sekunde kadhaa, utaituma kwenye namba chini hapa ya WhatsApp ambayo itakuwa inapita kwenye hii video ili uweze kufanyiwa audition. Kama kuna utata wote utakaopata au kwa maelezo zaidi, utapiga pia kwenye namba nyingine hiyo chini inayopita hapo ili uweze kupewa maelekezo zaidi. Angalizo, huo unajua kusoma na kuandika na mzoefu pia, na huo unapatikana kwa wakati wowote ule utakapohitajika. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Asanteni sana. Donta TV tunawapenda sana na endeleeni kuenjoy nasi kila wakati.